Tunaenda kujua au kupita katikati ya siri ambayo ipo katika damu ya Yesu, na ni mwendelezo wa yale mengi ambayo Mungu ataturidhia kuweza kuyafahamu kipindi hiki. Amen. Kabla sijaenda mbali, fungua nami, tunaanza. Amen. Fungua nami, open with me Ephesians 1:7.
Fungua nami Waefeso 1:7. Kitabu cha Efeso 1:7, Biblia inasema, katika yeye huyu kwa damu yake tunao ukombozi wetu, msamaha ya dhambi, sawasawa na wingi wa neema yake.
Soma tena.
Katika yeye huyu kwa damu yake tunao ukombozi wetu, msamaha ya dhambi, masamaha ya dhambi, sawasawa na wingi wa neema yake.
Soma tena.
Katika yeye huyo kwa damu yake tunao ukombozi wetu, masamaha ya dhambi, sawasawa na wingi wa neema yake.
Now, breaking it down slowly,
Kwa kuivunjavunja taratibu,
he says, by his blood.
anasema kwa damu yake.
Who is this person that is being addressed here?
Ni nani anayetambulishwa hapa?
Is Jesus.
Ni Yesu.
Okay?
Sawa.
It's the blood of Jesus that is being mentioned at this place.
Ni damu ya Yesu ambayo imetajwa katika sehemu hii.
Now, why is it so important on this place?
Ni kwa nini ni muhimu sana katika sehemu hii?
Why is it in his blood we have redemption?
Ni kwa nini katika damu yake tunao ukombozi?
Because that's the reason why he came and shed his blood.
Kwa sababu hiyo ndio sababu ya yeye kuja na kumwaga damu yake.
Now, as I've said, is we must understand why he had to shed his blood.
Na kama nilivyosema, lazima tufahamu kwa nini alimwaga damu yake.
It gives a picture that because of redemption.
Inatupa mwanga hapa ni kwa sababu ya ukombozi.
Amen.
Amen.
Now, if it's because of redemption,
Sasa kama ni kwa sababu ya ukombozi, hii ina maana
this means we were in bondage
sisi tulikuwa tumefungwa au tulikuwa kifungoni,
and he came and through his blood we were redeemed.
na yeye akaja kupitia damu yake tukakombolewa.
Okay?
Sawa.
Every other blood
Damu yoyote nyingine
had no redemptive power in it.
haina nguvu ya kukomboa ndani yake.
Okay?
Sawa.
Because it had no quality of our redemption.
Kwa sababu haina viwango vya sisi kukombolewa.
Okay? Now, there's something that I want to build here.
Kuna kitu nachotaka kujenga hapa.
The blood,
Damu
which was the price
ambayo ililipa gharama,
in the payment of our redemption,
ililipa gharama ili sisi tukombolewe,
was not paid to the devil.
haikulipwa kwa Ibilisi,
Okay? Because we are the ones who kept ourselves in bondage.
kwa sababu sisi wenyewe ndio tuliotuweka kifungoni.
It is ourselves who kept ourselves in bondage.
Sisi wenyewe ndio tuliojiweka kifungoni.
The devil did not force us to enter the bondage.
Ibilisi hakutulazimisha sisi kuingia kifungoni.
Am I making myself right?
Niko sawa sawa hapa?
Okay. Did the devil force Eve to eat?
Je, Ibilisi alimlazimisha Eva kula lile tunda?
Who ate?
Nani aliyekula?
Meaning she held with her own hands and ate with her own mouth, right?
Ina maana kwamba alishika kwa mikono yake na akala kwa kinywa chake, si ndio?
Right?
Si ndio?
What made the bondage so strong?
Ni nini kilifanya kifungo kikawa na nguvu sana?
It's something that we always try to overlook.
Ni kitu ambacho siku zote huwa
It is not the act. It is not the act.
sio kitendo, sio kitendo,
It is the voice.
ni sauti.
What brought us into the bondage was the voice.
Kitu kilichotupeleka sisi kwenye kifungo ilikuwa ni sauti.
It is the one that drifted us from our calling to another calling.
Ndiyo iliyotutoa sisi katika wito wetu na kutupeleka katika wito mwingine.
Okay?
Sawa?
Why the voice?
Kwa nini sauti?
Because in the physical realm,
Kwa sababu katika ulimwengu wa damu na nyama
it is ruled by a frequency, or it is ruled by voice.
unaongozwa na mawimbi au na sauti,
And the heavenlies, it is ruled by sight
na mbingu inaongozwa na kuona au maono.
or visual. Okay?
Sawa?
That's why when John was told to come up hither,
Na ndio maana ambapo Yohana alipoambiwa njoo huku juu,
he was told, he said, I heard a voice telling me, come up hither,
akasema nimesikia sauti ikiniambia panda huku juu
so that I may show you, I may show you.
ili nikuonyeshe.
That means this physical world,
Hii ina maana huu ulimwengu wa damu na nyama
it is governed by frequency of voice
unaongozwa na mawimbi ya sauti au sauti,
or sound, right? And the heavens by visual.
na mbingu kwa maono.
Okay?
Sawa?
Am I clear?
Niko sawa sawa?
Now, keep in mind, Adam and Eve
Sasa weka akilini Adam na Eva
were in the garden.
katika bustani.
The garden was the portal between the heavens and the earth,
Bustani ilikuwa ni mlango kati ya mbinguni na duniani,
because it was at the eastern part or eastern side of the garden of God.
kwa sababu ilikuwa upande wa mashariki ya bustani ya Mungu.
So this means it included the voice,
Hii ina maana inajumlisha sauti
okay, and the visual.
pamoja na kuona,
But it was sealed by a frequency of a sound.
lakini ilitiliwa muhuri kwa mawimbi ya sauti.
That is why even after eating,
Hiyo ndio maana hata baada ya kula
God was not upset with them eating.
Mungu hakukasirishwa na wao kula,
He was upset by them hearing a different sound.
alikasirishwa na wao kusikia sauti nyingine.
Because when he asked them, Adam, where are you?
Kwa sababu alipomuuliza Adam, uko wapi?
He said, I've hid myself.
Akasema nimejificha.
Okay, he said, okay, what's the problem?
Akasema nini shida?
He said, I'm naked.
Akasema niko uchi.
He didn't tell them.
Hakuwaambia wala hakuwauliza kwamba umekula tunda.
Oh, he didn't ask them, did you eat the fruit?
Hapana.
Keep in mind, God is an all-knowing God.
Weka akilini, Mungu anajua yote.
Meaning he already knew they ate the fruit.
Ina maana kwamba alijua wamekula tunda.
He knew they have already gone outside his will.
Ina maana kwamba alijua wako nje ya mapenzi yake.
But what he was trying to see,
Lakini cha anajaribu kuona,
are you still on hold with my voice?
je, bado mpo katika lile shikilio la sauti yangu?
And then they said, we are naked.
Na wakasema tuko uchi.
He asked them a very simple question.
Akauliza swali jepesi,
Who told you?
nani aliyewaambia?
So the battle is not on the eating.
Kwa hiyo vita haikuwa katika kula,
The battle is in the hearing.
vita ipo katika kusikia.
And that is why even our salvation is based on hearing.
Na hiyo ndo maana hata sisi wokovu wetu upo katika kusikia.
Meaning returning back to your source,
Ina maana kwamba ili wewe urudi katika asili yako
it depends on what you hear.
inategemea ni nini unasikia.
Because he says, without faith, you cannot please him.
Kwa sababu anasema bila imani hauwezi kumpendeza.
But still it says, faith comes by hearing.
Lakini bado anasema imani inakuja kwa kusikia.
So this means for us to drift back to our originality,
Hii ina maana ili sisi turudi kunako asili yetu,
a sound is needed.
sauti inatakiwa.
What I'm trying to build here,
Ninachojaribu kujenga hapa
that the blood
kwamba damu inayo nguvu
has power when it is associated
inapokuwa na uhusiano na sauti.
with the sound.
Hallelujah. That's why you cannot only spill a blood and the blood makes its power.
Ndio maana hauwezi tu ukaitamka damu na damu na yenyewe ikafanya kazi.
You cannot only spill.
Hauwezi tu ukaimwaga damu.
The blood will be activated on its power
Damu itauishwa katika nguvu yake
when it is mixed with a sound.
inapochanganywa na sauti.
When incantations are made, when the blood is visible,
Pale ambapo muunganiko wa damu na sauti vinakutana,
it is when the power that is hidden in the blood is activated.
hapo ndipo ile nguvu iliyopo katika damu inapoamshwa.
Because everything was made, every creature was made
Kwa sababu kila kitu kilifanywa na kila kiumbe kilifanywa
and sealed in a frequency of a sound.
na kikatiliwa muhuri katika sauti.
Because in the beginning itself,
Kwa sababu katika mwanzo wenyewe Mungu alisema
God said, let there be light.
wacha iwe nuru.
Meaning everything was constructed in a voice.
Ina maana kila kitu kilijengwa katika sauti.
So bringing into life anything,
Kwa ili kuleta katika uhai chochote,
a sound must be emitted into it.
sauti inatakiwa iwepo ndani yake.
Am I clear?
Niko sawa?
That is why, even if the blood was so visible,
Hiyo ndo maana hata kama damu ikiwa inaonekana,
you can, when maybe you're under attack, you cannot just pour it
labda umevamiwa, hauwezi ukaimwaga tu
until you speak.
mpaka utamke.
That's why, even when Jesus was at the cross,
Na hiyo ndo maana hata Yesu alipokuwa msalabani
he was speaking despite he was in pain.
alikuwa akitamka, ingawa alikuwa katika maumivu.
And when he was done, he said, it is finished.
Na alipomaliza alisema imekwisha.
This means whatever that was dripping out of him,
Hii ina maana chochote kilichokuwa kinatoka kwake
he sealed it in a frequency of a sound.
alikitilia muhuri katika mawimbi ya sauti.
Am I speaking to someone?
Naongea na mtu.
That is why there is no mother
Hiyo ndo maana hakuna mama yoyote ambaye anazaa au anajifungua katika namna ya kawaida
who is giving birth in a natural way that will not scream.
ambaye atapiga kelele,
Because the woman is sealing the creation that is bringing out
kwa sababu mwanamke anatilia muhuri ule kiumbe anayemleta kupitia damu
through the blood and the sound that she brings out.
na ile sauti ambayo anaitoa.
I don't want to go in details with this because it's not the topic.
Ni sitaenda kwa kina kwa sababu hii sio mada,
But blood,
lakini damu
it is activated
inaamshwa au inahuishwa
when there's a voice behind it.
pale ambapo kuna sauti nyuma yake.
Hallelujah. So the blood of Jesus,
Kwa hiyo damu ya Yesu
it cannot have its effect on your life.
haiwezi ikafanya sawasawa kwenye maisha yako,
It won't have an effect in your life
haiwezi kuwa ina matokeo kwenye maisha yako
when you do not speak concerning the blood.
usipotamka kulingana na damu.
Your understanding of the blood is not enough
Uelewa wako katika damu hautoshi
until when you bring the understanding into the frequency of your voice.
mpaka pale utakapoleta uelewa wako katika matamshi au sauti.
It's when the power that is in the blood is activated on your life.
Hapo ndipo ile nguvu iliyopo katika damu inapohuishwa, inapoamshwa katika maisha yako.
So whenever you're in anything,
Kwa hiyo unapokuwa katika chochote, tatizo lolote,
any trouble, if you stay quiet,
ukikaa kimya
it's on your own detriment.
ni kwa ajili ya anguko lako.
Hallelujah. Tell your neighbor the blood.
Mwambie jirani yako damu.
Tell your neighbor the blood.
Mwambie jirani yako damu.
Tell your neighbor the blood.
Mwambie jirani yako damu.
It's weird as it is, but from the time of conception, at the time of conception, kipindi mtoto anatungwa tumboni, what is being generated, the first thing is the blood.
Kinachotengenezwa kwanza ni damu.
Amen. Now, blood is the one that was used from the ancient times.
Damu ndiyo ambayo ilikuwa
Tumika kutoka
inatumika toka zamani
to forge redemption to the people.
kuleta ukombozi kwa watu.
Jesus was not the first one.
Yesu hakuwa wa kwanza.
Human beings were trying to bring redemption prior the existence of Jesus.
Wanadamu walikuwa wanajaribu kuleta ukombozi kabla hata ya Yesu.
That is why they are using the animal blood.
Na ndio maana walikuwa wanatumia damu ya wanyama.
Amen. And they used the blood according to the class of the problem that they had.
Na walikuwa wanatumia damu kulingana na kiwango cha tatizo walilonalo.
Hallelujah. Now, from the passage that we have read,
Sasa katika sehemu tuliyosoma
it says we have our redemption through
inasema tunao ukombozi wetu kupitia damu.
the blood. This means
Hii ina maana
the blood,
damu,
what Jesus did after shedding the blood,
Yesu alichokifanya baada ya kumwaga damu yake,
we walk through it.
sisi tunatembea katika hiyo.
Our redemption,
Ukombozi wetu
it is progressive.
ni mwendelezo,
It is not a one-time thing.
sio kitu cha mara moja,
It is progressive.
ni cha mwendelezo.
Healing might be instant,
Uponyaji ni wa hapo hapo,
but deliverance is a process.
lakini ukombozi ni mkakati au ni mchakato.
Okay? That is why you're wondering, why am I saved and still some things are not happening?
Na ndio maana unashangaa kwa nini nimeokoka lakini kuna vitu bado havitokei.
Because most of us just think
Kwa sababu wengi wetu tunadhani
after being saved, we just say, it is done.
baada ya kuokoka tunasema kwamba imekwisha au tumemaliza.
But it is the beginning of the journey.
Lakini huo ni mwanzo wa safari.
Why is it the beginning?
Kwa nini ni mwanzo?
Allow me to trace back from the beginning of the conception to the birth to your existence as an adult.
Niruhusu nikurudishe nyuma kuanzia pale ambapo mtoto anatungwa mpaka pale ambapo anakuwa mtu mzima.
Keep in mind,
Weka akilini,
you are a product of your mom and your father.
wewe ni zao la baba yako na mama yako.
Okay?
Sawa?
You cannot exist outside that.
Hauwezi ukawepo nje ya hapo.
This means
Hii ina maana
you carry problems from your mother
umebeba matatizo kutoka kwa mama yako na umebeba matatizo kutoka kwa baba yako.
and you carry problems from your father. And these problems, you even did not want them,
Na haya matatizo hata wewe huyataki, lakini yako hapo.
but they are there. And you are a carrier to pass it to the next generation.
Na wewe ni mbebaji kupeleka katika kizazi kijacho.
This happened from the time of Adam.
Hii imetokea toka kipindi cha Adam.
Now, why is this so?
Ni kwa nini iko hivi?
Someone asked me,
Mtu mmoja aliniuliza,
why do we inherit our parents' problems?
kwa nini tunarithi matatizo ya wazazi wetu?
Okay, someone also asked me,
Na mtu mwingine akaniuliza,
If we knew everything through our spirit,
Kama tulijua kila kitu kupitia roho zetu,
because when you read 1 Corinthians 2:11,
kwa sababu kusoma Wakorinto wa kwanza 2:7-11
it says, who knows the things of a human except the spirit of human inside of him?
inasema ni nani ajuaye mambo ya mwanadamu ila isipokuwa roho ya mwanadamu mwenyewe?
This means
Hii ina maana kila kitu,
everything of how I'm going to be born and how I'm going to die,
kivipi mimi nitazaliwa na kivipi mimi nitakufa, ni nani nitaenda kuoa, watoto wangu, biashara yangu, kazi yangu, kila kitu
who I'm going to marry, my children, my business, my work, everything. My spirit knows them.
roho yangu inajua.
Then why,
Sasa kwa nini ninapokuja katika ulimwengu huu sikumbuki chochote?
when I come into this world, I don't remember anything? But the Bible is very clear.
Lakini Biblia iko wazi,
Even in Psalms 139:16,
hata katika ile Zaburi 138:16,
139,
139 mstari wa 16,
it says, all the days fashioned up of me were all written on his book.
hata zile siku zangu za zamani tayari zimekwisha kuandikwa,
Siku zote kabla sijaamriwa za kwangu zilishaandikwa kwenye kitabu. They are all written in a book.
zote zimeandikwa kwenye kitabu
Prior my existence.
kabla ya uwepo wangu.
Meaning there's nothing new.
Ina maana kwamba hakuna kitu kipya.
Meaning I am living a relived life that was already existing in the spirit.
Ina maana kwamba ninaishi maisha ambayo tayari nilishaishi katika roho.
Then why am I still struggling?
Sasa kwa nini? Kwa nini ninahangaika? Kwa nini napambana?
If my spirit knows everything,
Kama roho yangu inajua kila kitu,
why am I not knowing it?
kwa nini mimi sijui?
And I am born again.
Na nimeokoka, nimempokea Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wangu.
I've received Christ as my Lord and my Savior. Meaning he's my Lord.
Ina maana yeye ni Bwana wangu,
But things are not working well in my life.
lakini vitu haviendi sawasawa kwenye maisha yangu.
Who has that question?
Nani alijiuliza hilo swali?
Do you ask yourself that question as I do?
Ulijiuliza hilo swali?
Like someone can come to you, maybe a servant of God, and tell you, you have a bright future.
Kuna mtu anakuja kwako, labda ni mtumishi wa Mungu, na anakwambia uko na ubadai mzuri,
You are going to have this and this and this.
utakuwa na hiki na hiki.
But since the person spoke,
Lakini toka huyo mtu alipotamka,
my life gets worse as days go.
maisha yangu yamekuwa ni mabaya kadri siku zinavyozidi kwenda.
But the servant of God is very true.
Lakini mtumishi wa Mungu ni yuko sahihi kabisa,
But my life has no what he's speaking.
lakini maisha yangu hayawi kama vile yeye alivyosema.
At times when I am told,
Hata katika wakati nilioambiwa,
sometimes it's much better that he could not tell me.
kuna muda ninakuwa ni afadhali zaidi kuliko hata wakati baada ya kuambiwa,
Because the moment he tells me,
kwa sababu wakati aliponiambia tu maisha yangu yakahamia upande mwingine.
my life takes another course. Wait, am I speaking to someone?
Hivi naongea na mtu. Amen.
Have you ever wondered sometimes when you go through a certain season,
Umewahi kuona hata kuna kipindi ukipita katika majira fulani,
when things have been unveiled in the spiritual realm,
vitu ambavyo vinakuwa vikifichuliwa katika ulimwengu wa roho,
you see in your dreams, in your visions, things are going to be well.
unaona katika ndoto zako, katika maono yako, vitu vinaenda kuwa vizuri, unaona vitu vikitokea.
You see things are happening. But that season, it is the season when in the physical,
Lakini hayo majira ni majira ambayo katika damu na nyama vitu viko vibaya.
things get worse. It's like, it's much better I could not even see.
Unasema ni afadhali hata nisingeona.
The moment you're introduced to see what is going to happen,
Wakati tu umeona ambacho kinaenda kutokea, vitu vinaenda vibaya.
things go south. Let me ask,
Wacha niulize,
does this happen to you?
imewahi kukutokea?
Oh, this is not for you. This is for someone else, right?
Au hii sio kwa ajili yako, ni ya mtu mwingine?
Now,
Sasa
why this happens?
kwa nini haya yanatokea?
When your spirit starts getting the nuggets of who you are going to be,
Roho yako ikianza kujua kwamba wewe utaenda kuwa nani,
and your soul start getting the snippets,
na nafsi yako ikaanza kutambua au ikaanza kuona chembe chembe,
because the problem is in the soul,
kwa sababu tatizo lipo katika nafsi,
and the soul is where the blood is.
na hapo kwenye nafsi ndipo kuna damu,
And because in the blood
na kwa sababu katika damu
you carry, are you ready for this?
uko tayari kwa hili.
In real sense, every one of us here, outside God, we are not living our lives.
Kiuhalisia, kila mmoja wetu hapa nje ya Mungu hatuishi maisha yetu,
We are living the lives of our parents.
tunaishi maisha ya wazazi wetu,
Because you are the combination of your father and your mother.
kwa sababu wewe ni muunganiko wa baba yako na mama yako.
Whatever they had, it is you who is living.
Chochote walichonacho ni wewe unakiishi.
So you're not living your life.
Kwa hiyo hauishi maisha yako, unaishi maisha yao katika mwili tofauti.
You are living their life on a different body. That's why even when they curse you, it is easy because it is their life that they're dealing with.
Na ndio maana hata watakapokulaani inakuwa ni rahisi laana kukupata, kwa sababu wanashughulika na wao wenyewe au wewe.
Even if they bless you, it's the same.
Na hata wakikubariki inakuwa hivyo hivyo.
Now,
Sasa
are you getting something?
unapata kitu.
Now, at the soul,
Sasa katika nafsi,
it's where the blood is.
hapo ndipo kuna damu,
And the blood
na damu
is what bridges the spirit
ndiyo inayounganisha roho na mwili.
and the body. Meaning, it bridges the spiritual realm
Ina maana inaunganisha ulimwengu wa roho na ulimwengu wa damu na nyama.
and the physical realm. So this is what allows the two realms to communicate.
Hiki ndicho kinachoruhusu hizi ulimwengu mbili kuwa na mawasiliano.
Okay?
Sawa?
Now, whenever you start seeing things happening,
Sasa ukianza kuona vitu vinatokea, nafsi
the soul, which was already trained
ambayo tayari ilishafundishwa
to depend on the external world,
kutegemea ulimwengu wa nje,
to depend on self,
kujitegemea yenyewe au kutegemea mwili,
it starts restricting
inaanza kukataa au kupinzana
whatever that you are seeing.
na chochote ulichokiona.
So whenever you start seeing, the soul deploys an attack
Sasa ukianza kuona, nafsi inaanza kuleta mashambulio
to what you have been revealed.
kwa kile ambacho tayari umeshafichuliwa.
This is the reason.
Hii ndio sababu, hii ni kwa sababu
Okay, this is because in your soul, there are systems that were already placed
katika nafsi yako kuna mifumo tayari iliyowekwa
from your father and your mother,
kutoka kwa mama yako na baba yako,
running through your blood
ikitembea katika damu yako na mwili wako.
and your flesh. Okay, let me do this very quick.
Wacha nifanye hii kwa haraka.
Your blood is your father's.
Damu ni ya baba yako na mwili ni wa mama yako, sawa?
Your body is your mother's. Okay? But keep in mind,
Lakini weka akilini,
the life of the flesh,
maisha ya mwili au uhai wa mwili
it is in the blood.
upo katika damu.
So everything,
Kwa hiyo kila kitu,
meaning your father and your mother, are all running through the veins, actually through your blood.
ina maana baba yako na mama yako wanapita katika mishipa au katika damu yako.
So every unrepented sin,
Kwa hiyo dhambi yoyote ambayo haikutubiwa,
every trauma,
kila trauma,
every weakness,
kila udhaifu,
every hindrance, every failure, every problem, every corruption,
kila kizuizi, kila kushindwa, kila matatizo, kila anguko, kila ubaya vinapita kwako.
every evil is running through you. Now, the funny part,
Sasa sehemu ya kuchekesha
in your soul, where there is your mind and your heart,
kwenye nafsi yako ambapo pana akili na moyo wako, Biblia inaniambia
the Bible tells me, guard your heart
linda moyo wako kuliko chochote ulindacho,
than anything else, because that's where there's the issues of life come from.
kwa sababu hapo ndipo palipo na chemichemi za uzima.
That means what gives life to me is stored in my soul,
Hii ina maana kinachonipa uhai mimi kimewekwa katika nafsi yangu, katika moyo wangu, si ndio?
in my heart. Right? This means
Hii ina maana
every problem, it is given life
kila tatizo limepewa uzima
with my heart.
kupitia moyo wangu.
So my struggle is so strong
Kwa hiyo kuhangaika kwangu kuna nguvu sana,
because what feeds my problems
kwa sababu kinachojaza matatizo yangu
comes from me.
vinatoka kwangu mwenyewe
And they are powered outside my conscience.
na vinatiwa nguvu nje ya ufahamu wangu.
That's what the Bible says. What I want to do, I cannot do.
Na ndio maana Biblia inasema ninavyotaka kufanya sifanyi,
And what I want to do, I cannot do.
na ninavyotaka nifanye siwezi kuvifanya,
Because they are already there prior my existence,
kwa sababu viko hapo kabla ya uwepo wangu, kabla ya mimi kufahamu kwangu,
prior my consciousness. They are already running through my stream.
tayari vinapita katika damu yangu,
Because you come to your full senses
kwa sababu unakuwa umekamilika kiakili ukiwa na miaka 3.
when you are 3 years old. Okay?
Sawa?
Now imagine all these 3 years,
Sasa tafakari hii miaka yote 3,
the failures, the corruptions, the evils, unrepentant sins, the trauma have already been given life,
kuna kushindwa, kuna kuanguka, kuna ubaya, kuna dhambi zisizotubiwa, kuna trauma. Tayari vina uzima,
given by myself, without knowing.
vimepewa na mimi mwenyewe bila kujua au kutambua.
So the ground is so solid.
Kwa hiyo tayari vina mizizi,
The soul is already in dominance. The soul is already in dominance.
tayari nafsi ipo katika kutawala.
So whenever, now keep in mind,
Weka akilini,
the time you're receiving Christ,
wakati unapompokea Kristo
it is time has already gone very far.
ni wakati ambao tayari umeshakwenda.
Most of us received Christ when we were already maybe in our teens, right?
Wengi wetu hapa tumempokea Yesu tayari tukiwa vijana, si ndio?
Right? Now imagine from the time you were born till the time you received Christ.
Sasa tafakari toka muda umezaliwa mpaka wakati unampokea Kristo,
Your soul is so solidified in its systems
nafsi yako tayari ina mizizi migumu katika mfumo wake,
of failures, corruption, and all that.
katika kushindwa, ubaya na hayo yote.
So when a man of God comes and sees,
Kwa hiyo mtumishi wa Mungu anapokuja na kuona ni kweli umeokoka,
yes, you are saved, but the system in you
lakini mfumo ulio ndani yako unaenda kinyume na wokovu wako
goes against your salvation through the blood.
kupitia damu.
Okay?
Sawa?
Now, whenever you see things in the spirit,
Sasa vyovyote unapoona vitu katika roho,
the one who governs those visions,
mtu anayeongoza hayo maono sio nafsi, ni roho.
it is not the soul, it is the spirit. This means the soul is told to leave its dominance
Hii ina maana nafsi imeambiwa iache utawala wake
and handle to the spirit.
na kwenda katika roho,
That's where the battle begins.
na hapo ndipo vita vinapoanza,
That is why problems arise whenever you're prophesying.
na hapo ndipo matatizo yanapoinuka mara tu baada ya kupewa unabii,
Because it's the battle of the soul and the spirit.
kwa sababu ni vita ya nafsi na roho.
Okay?
Sawa?
Now, what are we supposed to do?
Sasa ni nini tunatakiwa kufanya?
Tell your neighbor,
Mwambie jirani yako,
does this concern you?
hii inakuhusu?
Does this concern you?
Hii inakuhusu?
That's why when it says the redemption is through the blood,
Na ndio maana inaposema ukombozi wetu upo kupitia damu, hii ina maana
this means you walk through the blood
unatembea kupitia damu.
as much. Okay, just read it so as I may explain it well.
Waefeso 1:7.
Katika yeye huyo kwa damu yake tunao ukombozi wetu.
Yes. To now, we have.
Tunao.
It is something that was already done,
Ni kitu ambacho tayari kimeshafanyika, lakini kipo katika mchakato.
but it's still on the process.
Masamaha ya dhambi
It is a continuous sentence.
ni sentensi inayoendelea,
Masama, not msama. Masama. It is future.
ni katika ubadaye.
This means the blood is already there forgiving you to your future sins.
Hii ina maana damu iko pale tayari ikisamehe dhambi zako ambazo utazifanya baadaye.
I don't know if I'm making sense.
Sijui kama naeleweka.
Masamaha. So this means the reason why Jesus had to empty his blood.
Hii ina maana sababu ya Yesu kumwaga damu yake,
Because I told you yesterday,
kwa sababu niliwaambia jana,
Jesus does not have blood.
Yesu hana damu.
That means Jesus has no soul.
Hii ina maana Yesu hana nafsi,
He only has a spirit and a body.
yeye ana mwili na roho.
The meaning is
Ina maana
his life that is in his blood
maisha yake ambao upo katika damu
was kept for us.
vimehifadhiwa kwa ajili yetu.
I told you, what is being judged
Niliwaambia kinachohukumiwa sio mwili, sio roho, ni nafsi.
is not the body, it's not the spirit, it is the soul. Meaning my life is in the soul.
Ina maana maisha yangu yapo katika nafsi.
He said he breathed to him the breath and he became a living soul.
Anasema alipulizia pumzi ya uzima na ikawa nafsi hai.
So what is being judged is
Kinachohukumiwa ni nafsi.
the soul. So what is being tested, what is being trained,
Kinachojaribiwa, kinachofundishwa,
what is being targeted
kilicholengwa ni nafsi.
is the soul. Now, Jesus perfected the soul
Sasa Yesu alikamilisha nafsi
and he gave up his soul.
na akaitoa nafsi yake
So as we may live in his soul,
ili sisi tuishi katika nafsi yake.
when he says it is not me who is living but Christ,
Anaposema si mimi naishi bali Kristo,
that means I live in his soul,
ina maana kwamba ninaishi katika nafsi yake,
meaning I live in his blood.
ina maana ninaishi katika damu yake.
Does that make sense?
Hiyo inaeleweka,
Because it says through his blood we have redemption.
kwa sababu anasema kupitia damu yake tunao ukombozi.
That means my walk,
Ina maana kwamba kazi
W A L K,
yangu, mtembeo wangu
it is cycled in his blood.
upo unatembea katika damu yake.
Meaning blood.
Ina maana kwamba damu,
I'm inside the blood.
nipo ndani ya damu, lakini maana ya damu
But the meaning of blood is life.
ni uzima.
Meaning my life.
Ina maana maisha yangu au uzima wangu.
Okay, let me paraphrase it.
Wacha nielezee kwa ufupi.
We say from Leviticus 17:11,
Tunasema katika ile mambo ya Walawi
17:11, it says, the life of the flesh is in the blood.
inasema kwamba maisha ya mwili yapo katika damu, si ndio?
Right? And we come to understand
Na tunaelewa
the blood of Jesus was emptied at the heavenly tabernacle.
damu ya Yesu ilimwagwa.
Katika madhabahu mbinguni, si ndio? Si ndio? This means his life,
Hii ina maana maisha yake,
the life that he lived on the earth
maisha aliyoyaishi hapa duniani
from childhood
kutoka utoto wake
to the time he died at 33,
mpaka wakati ambao anakufa akiwa na umri wa miaka 33,
all of it
hayo yote
was poured
yalimwagwa
To the heavenly tabernacle
katika madhabahu ya kimbingu kwa ajili ya mimi na wewe.
for me and you. Now, because through my birth,
Sasa kupitia kuzaliwa kwangu
I have already the ability to propensity to sin. Tayari nina ile hali, ile ari, ule mwamko wa kufanya dhambi bila kutaka, kwa sababu it's a system already been engraved in me.
ni mfumo ambao tayari umeshajengeka kwangu,
Now it's not a one thing,
sio kitu cha mara moja, ni mchakato.
it's a process. Now you can only be able to remove that
Sasa unaweza kuwa una uwezo wa kuondoa hiyo
through the continuity of being in the blood for my redemption.
kupitia kuendelea au mwendelezo wa mimi kuendelea kuwa katika damu ili nipate ukombozi.
That makes sense?
Hiyo inaeleweka?
That is why he left the blood
Hiyo ndio maana aliacha damu
at the altar
katika madhabahu
for me to be able to take it
ili mimi niwe na uwezo wa kuchukua kwa wakati wowote kwa ajili ya nafsi yangu.
at all times for my soul. Now this is going to be fun.
Hii itaenda kuwa inachekesha kidogo.
Are you ready for this?
Uko tayari kwa hili?
Can I have, like, okay, all of you. Is someone getting something?
Kuna mtu anapata kitu?
The body,
Mwili,
the soul,
nafsi
the spirit.
na roho.
Okay?
Sawa?
This is you, the tripartite, right?
Hii ni wewe. Utatu. Sawa?
This, can you see, right?
Hii mnaweza kuona
No. Eh? This is the blood.
huyu ni damu.
Okay?
Sawa?
And this,
Na huyu
I know what to use now. Now, you have the body, you have the soul, you have the spirit.
una mwili, una nafsi na una roho.
Let's assume this is Jesus.
Wacha tufanye huyu ni Yesu.
Okay?
Sawa?
This is the blood.
Na hii ni damu yake.
Okay?
Sawa?
This is the blood.
Hii ni damu yake.
This is Jesus.
Na huyu ni Yesu.
This is your spirit.
Na hii ni roho yako, hii ni nafsi yako, na huu ni mwili.
This is hii ni nini?
Mwili.
Okay. Now,
Sasa
when you read Ephesians 1,
ukisoma Waefeso 1
he says, we are seated with him in the heavenly realms.
anasema tumeketishwa naye katika ulimwengu wa roho.
When I start verse 3,
Nikianzia mstari wa 3,
it says, blessed be to God, the Father of Lord Jesus Christ, who blessed us with all spiritual blessings in the spiritual realms.
Waefeso 1:3, atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo.
Okay? Now go to the other verse that speaks about being seated.
Na tunaenda katika ule mstari wa 4, anasema kama vile alivyotuchagua katika yeye kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, ili watakatifu. Katika utangulizi
15, 16 huko. Okay. Because of time, sawa? It says, we are seated above.
anasema tumeketishwa juu.
The first he says, we have died with Christ and we have risen with Christ.
Ya kwanza anasema tulikufa na Kristo, tunaishi na Kristo,
Tumefufuka na Kristo, and he has seated us in the heavenly realms, far above the principalities and powers.
na ametuketisha au tumeketishwa naye juu zaidi ya mamlaka.
Okay? Sasa, this means what is seated in the heavens?
Hii ina maana
What is seated in the heavens?
kinachokaa mbinguni
It is your spirit.
ni roho yako.
The moment you get saved,
Wakati tu unapookoka,
sawa? Nakupa sasa, I'm giving you the antidote
ninakupa wewe dawa
of dealing with what happens when I receive something and things are not happening.
ya kushughulika na kile ambacho ninaona kitu na kitu hakitokei kupitia damu.
Through the blood. Are we okay?
Tuko sawa?
When you receive Christ,
Unapompokea Kristo,
your spirit is activated.
roho yako inaamshwa.
When I say it is activated, meaning it returns to its originality.
Naposema inaamshwa, ina maana kwamba inarudishwa kunako asili yake.
Okay?
Sawa?
What is its origin?
Ni ipi asili yake?
Is the spiritual realm.
Ni ulimwengu wa roho.
So this means where Jesus is, is where I am.
Hii ina maana Yesu alipo, hapo ndipo na mimi nipo,
Far above principalities and powers.
mbali zaidi ya falme na mamlaka.
Okay?
Sawa?
So this means your spirit is seated
Hii ina maana roho yako imeketishwa pamoja
with who?
pamoja na nani?
So what is here? It is only the soul, and
Kwa hiyo ambacho kiko hapa ni mwili pamoja na nafsi pekee.
keep in mind, your soul, I mean your spirit
Weka akilini, roho yako
can be multiple places at once.
inaweza ikawa sehemu nyingi kwa mara moja.
So it is seated here
Ina maana kwamba imekaa hapa,
and still it is here.
lakini bado iko hapa.
Are you okay? Are we okay?
Tuko sawa? Tuko sawa?
Now, it says we have redemption through the blood.
Sasa anasema tunao ukombozi kupitia damu.
Okay?
Sawa?
This is the what?
Huyu ni nani?
Now, the reason he kept it here
Sasa sababu ya yeye kuhifadhi hapa
is for the principalities who are here
ni kwa ajili ya falme ambazo ziko hapa,
to not be able to tamper with the blood.
ili zisiwe na uwezo wa kuchokoza kuingilia damu.
And you are seated with him in the spirit,
Na wewe umeketishwa naye katika roho,
so as your spirit can be able to pass through the veil and bring the blood here.
ili roho yako iwe na uwezo wa kupita katika.
Umpaka na kuleta damu huku. So whenever you pray
Sasa wakati wowote unapoomba na unapoomba damu,
and ask for the blood, it is your spirit taking the blood and presenting it to your soul.
ni roho yako inachukua damu na kuiwakilisha kwenye nafsi yako.
This is a process
Huu ni mchakato,
because it is an ongoing process.
kwa sababu ni mchakato unaoendelea.
So as you walk in life with God,
Kwa kadri unavyotembea maisha ndani ya Mungu,
because the spirit is in heaven,
kwa sababu roho iko mbinguni
at all times taking the blood,
na wakati wote inachukua damu
presenting it to you.
na kuileta kwako.
Now,
Sasa
the life of the flesh
maisha ya mwili
is in
yapo katika damu,
the blood. The blood is in the soul.
na damu ipo katika nafsi.
The blood speaks
Damu inanena
because it is the soul.
kwa sababu ya nafsi,
Because it is the soul.
kwa sababu yenyewe ni nafsi.
Are we together?
Tuko pamoja?
Are we together?
Tuko pamoja?
So me being here,
Sasa mimi kuwepo hapa,
the Spirit is constantly drawing the blood from the altar,
roho siku zote huwa inachukua damu kutoka kwenye madhabahu
presenting it to me.
na kuileta kwangu.
Now, keep in mind,
Weka akilini,
I have my sins.
ninazo dhambi zangu.
I have problems that I do that I do not want to do.
Ninao matatizo ambayo nayafanya na wakati sitaki kuyafanya.
When this happens,
Hiki kikitokea,
you always plead for the blood.
siku zote huwa unaomba damu,
This blood becomes constant to you.
na hii damu inakuja kwako.
The problem of us,
Tatizo letu ni hili,
we only ask for the blood when we have problems.
tunaomba damu wakati tuna matatizo,
Instead of it being constant,
badala ya kuomba hicho mara kwa mara.
it's supposed to be constant in our life
Inatakiwa tuwe tunaiomba hiyo damu mara kwa mara,
because it is the one that enables us to walk in perfection.
kwa sababu ndiyo inayotufanya sisi tutembee katika ukamilifu.
You cannot walk in the will of God
Hauwezi kutembea katika mapenzi ya Mungu
outside the blood of Jesus.
nje ya damu ya Yesu.
The ability of your blood to take you to sin,
Uwezo wa damu yako kukupeleka katika dhambi,
because it is not controlled by a greater blood,
kwa sababu haiongozwi na damu ambayo ina nguvu kuliko yenyewe,
so as it may silence the voice of you doing sin,
ili inyamazishe uwezo wa wewe kufanya dhambi
which is found in your blood.
ambao unapatikana katika damu yako.
The meaning is, when I have the blood of Jesus here,
Ina maana hii, nikiwa na damu ya Yesu hapa,
now let's assume the blood is already here.
wacha tufanye damu tayari iko hapa,
Now, nenda hivi, wewe njoo hapa. Hapa mbele, usi nafsi. This is, so it's like this.
iko hivi.
So give kwanza. Without the blood,
Bila damu,
keep in mind, the blood is the life.
weka akilini, damu ni uzima,
The blood is the life
damu ni maisha,
of the person.
maisha ya mtu.
Meaning when I cut myself,
Ina maana kwamba nikijikata, ukiwa na damu yangu,
when you have my blood, it gives you the record of me.
inakupa habari zangu au mambo yangu au taarifa zangu, si ndio?
Right? That means
Hii ina maana
the blood carries your information.
damu imebeba taarifa zako, damu imekubeba wewe.
Your blood carries you. Now,
Sasa
when I do not have the blood of Jesus, and I just have my blood, which has problem in it,
nisipokuwa na damu ya Yesu na nina damu yangu pekee ambayo tayari ina matatizo,
the blood in me
damu yangu au damu ndani yangu
triggers me to do sin
inanifanya mimi nifanye dhambi,
because that is what it craves.
kwa sababu hicho ndicho ambacho kinatamani.
Okay?
Sawa?
Now you are struggling.
Sasa unapambana, sitaki kufanya hiki, lakini kuna kitu kinakusukuma,
I don't want to do it. But something is just pulling you. Okay? Because it is not your life.
kwa sababu sio maisha yako.
You are living an ageless, oh, actually not ageless, but an ancient life of repetitive pattern.
Unaishi maisha ya zamani au ya wazee wako ambao dhambi hazijatubiwa.
So it is much stronger than your saying yes or no.
Kwa hiyo ina nguvu hata wewe ukisema ndio au hapana.
It pulls you because it existed prior to your existence.
Inakuvuta wewe kwa sababu tayari ilikuwepo hata kabla ya uwepo wako.
Because your blood goes back to Adam and Eve.
Kwa sababu damu yako inarudi enzi za Adamu na Eva.
So the propensity to sin is so strong than your will to not sin.
Kwa hiyo nguvu ya wewe kufanya dhambi ni kubwa kuliko ya wewe kutokufanya.
Because the blood that runs through your veins
Kwa sababu damu inayopita katika mishipa yako
is ancient.
ni ya zamani.
But when you bring the blood of Jesus,
Lakini unapoleta damu ya Yesu,
this blood is not ancient.
hii damu sio ya siku nyingi, sio ya zamani.
This blood is not ancient.
Hii damu sio ya zamani,
It is ageless.
Ni ya miaka,
It is ageless.
haina umri.
Hii hapa ya kwako inayokuwa humu ndani ni ya zamani. Maana yake ina muda ambapo ilianza. Maana yake nikifanya mahesabu naweza nikasema ina miaka 2000. Lakini damu ya Yesu haina umri. Kwa hiyo ikija hii ambayo ni ya zamani inaipa saluti damu ya Yesu kwa sababu ilikuwepo kabla ya yenyewe kuwepo, hata kama ni ya zamani. So when the blood of Jesus steps in,
Kwa hiyo damu ya Yesu inapoingia
it overrides the ancient blood,
inaongoza hiyo damu ya zamani au inazidi hiyo damu ya zamani,
because the blood itself is ageless.
kwa sababu damu yenyewe haina umri.
So when age comes to the scene,
Kwa hiyo umri unapokuja katika kuonekana,
when it is weighed,
inapopimwa,
your blood will say, I am ancient.
damu yako itasema mimi ni wa zamani,
I am from long, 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 long time ago.
mimi ni wa kutoka kitambo hicho.
You cannot take me out from this person.
Hauwezi ukanitoa nje huyu mtu,
You cannot chase me from not allowing this person to sin.
hauwezi ukanifukuza ili mimi huyu mtu asifanye dhambi.
When it is asked, because keep in mind the blood can speak.
Itakapoulizwa, kwa sababu weka akili, damu inazungumza.
So this is the battle of bloods.
Hii ni vita ya damu.
So the bloods are speaking that I am ancient because I originated from Abel.
Kwa hiyo damu zinaongea. Mimi ni wa zamani kwa sababu tayari nilikuwa na asili hiyo.
I existed the time of Abel.
Mimi niko tangu zamani za Abili,
I seek vengeance.
ninatafuta kisasi, ndiyo, na ndio maana nina hasira, ndio maana siwezi kusamehe,
Yes, that's why I have anger. That's why I cannot forgive. That's why I cannot allow someone to be above me.
na ndio maana siwezi kuruhusu mtu akawa juu yangu, ndio maana siwezi kuolewa,
That's why I cannot get married. That's why this person cannot have children.
ndio maana mtu hawezi kuwa na watoto,
Because I've been here a long time.
kwa sababu niko hapa kitambo, mimi ni wa zamani.
I am ancient. This is what your blood is speaking.
Hiki ndicho ambacho damu yako inazungumza, na damu ya Yesu inakuja na kusema, kabla ya wewe kuwepo,
Then the blood of Jesus will come and say, before you existed, I existed your existence.
mimi nilikuwepo kabla ya uwepo wako.
So it says, be silent, because I am in charge.
Kwa hiyo inasema kaa kimya, kwa sababu mimi ndiyo kiongozi, na kuanzia saa hii
And from now, he will do the will of the Father and not of the earth.
atafanya mapenzi ya Baba na sio mapenzi ya dunia, kwa sababu niko hapa kabla ya kuwepo kwako.
Because I have been here prior your existence. That is why his blood is so powerful.
Na ndio maana damu ina nguvu, kwa sababu damu
Because bloods are determined by the age
inapimwa kwa umri
and by the worth that the blood itself carries.
na kwa uthamani ambao damu imebeba.
So when you walk
Kwa hiyo ukitembea
and when you see sin is glittering in front of you,
na ukiona dhambi inakuja mbele yako,
keep in mind this is the life of Jesus.
weka akili, haya ni maisha ya Yesu.
He was tested like you and I.
Alijaribiwa kama wewe na mimi.
When you read Hebrews 4:15, it speaks about it.
Ukisoma katika ile Waebrania inasema kwa habari hiyo.
4:15, just go for it, so as people may understand. 4:15 Hebrews.
Waebrania
Tano.
4:15. Basi na tukikaribie kiti cha neema. Waebrania 4:15. Kwa kuwa hamna kuhani mkuu asiyeweza kuchukuana nasi katika mambo yetu ya udhaifu, bali yeye alijaribiwa sawasawa na sisi katika mambo yote bila kufanya dhambi.
Yes. He was tested in all accordance.
Alijaribiwa katika yote.
There is no any part that he was not tested as a human.
Hakuna sehemu aliyoachwa kujaribiwa kama mwanadamu.
So there's no any type of evil that he was not tested on it.
Hakuna ubaya wote ambao yeye hakujaribiwa kwao,
And he still came out victorious.
na bado aliibuka mshindi.
So when his blood, when his life
Kwa hiyo pale ambapo maisha yake
which is his blood,
ambao ni damu yake,
is on you.
yako kwako.
Whenever you see something that your flesh is trying to pull you to eat,
Unapoona kitu ambao mwili wako unajaribu kusukuma huko,
his testimony that is in his blood will speak against the pull.
ushuhuda wake ambao upo katika damu yake utasimama kinyume cha hicho kinachokuvuta.
I don't know if this has happened to you,
Sijui kama hiki kimekutokea,
but there are times
lakini kuna wakati
you are going to something
utaenda kwa ajili ya kitu
and you say, I'm going to lie.
na utasema naenda kuongopa,
And the moment you reach there, you can't lie again.
na wakati unafika hapo tu hauwezi kudanganya tena.
Have someone encountered that?
Kuna mtu amekutana na hicho,
You're like, listen, today,
unasema yani leo naenda kudanganya, sijali,
I don't care. No, I have to eat now. I have to eat.
ninataka kula,
God, you will forgive me.
Mungu utanisamehe, mimi naenda kuongopa.
Me, I'm going to lie. And you arrange your beautiful lie.
Na umeandaa uongo wako mzuri, hicho ndicho mtu damu yako na Yesu anasubiri, kwa sababu damu yake tayari iko hapo.
That's your blood speaking. Jesus is waiting because his blood is already there. The moment you are there, every lie evaporates because the blood has already stepped in.
Wakati tu uko hapo, kila uongo wote unayeyuka, kwa sababu damu imeingia hapo.
And you just say, listen,
Na unasema sikiliza,
to be true, eh?
kusema ukweli, kuwa mkweli,
To be true, eh? Now you come like this, and then you're told, why are you late?
unaambia kwa nini umechelewa?
Why are you coming?
Wakati unakuja
You're like, yeah, I'll tell them the transport was a bit problem, and the rain, brought the problem.
nitawaambia usafiri ulikuwa wa shida na mvua nayo ikaleta shida.
Yeah, this is a good lie.
Huu ni uongo mzuri.
And then when you come here, because the blood is stronger,
Na unapofika hapa, kwa sababu damu ina nguvu,
you come here, you're asked, why are you late?
unakuja hapa unaulizwa kwa nini umechelewa?
You just end up saying, I am sorry.
Unasimama na kusema samahani.
If this is occurring to your life,
Kama hiki kimekutokea katika maisha yako,
know that the blood is speaking better than your own blood.
tambua kwamba damu inazungumza yaliyo mema juu ya damu yako au dhidi ya damu yako.
Hallelujah. So the thing is, whenever this flesh is speaking,
Kitu hapa ni hiki, chochote ambacho mwili unasema,
allow the blood to speak.
ruhusu damu iseme.
This means
Hii ina maana kuna wakati
there are times you're going through pain
unapita katika maumivu
and your blood from your father and your mother,
na damu kutoka kwa baba yako na mama yako,
through their experiences,
kupitia uzoefu walionao,
it tells you this person is unforgivable.
inakwambia huyu mtu hasameheki,
Block and forget.
mzibie na umsahau.
That is your flesh speaking.
Hicho ndicho ambacho mwili wako unasema,
But the blood will step in and will remind you, love does not count.
lakini damu itaingia na itakukumbusha pendo halihesabu.
It is not easy.
Sio rahisi, ndio maana unahitaji damu.
That's why you need the blood. The blood that allows you to go through the process
Damu ambayo inakuruhusu wewe kupita katika mchakato,
will allow you to go through pain
itakuruhusu kupita katika maumivu bila wewe kuyahisi hayo maumivu,
without you feeling the pain itself. Because the life of Jesus that is in the blood
kwa sababu maisha ya Yesu ambayo yapo katika damu
will always tell you
siku zote itakwambia
the dark might last, but joy comes in the morning. The dark won't last.
giza halitadumu, furaha
There's a light at the tunnel.
kuna mwanga asubuhi.
Kuna muda unaweza ukawa hapa ukapitia majaribu ambayo hata mwenyewe hujui kwa nini unayapitia. Damu yako itakwambia dawa ni moja, baki nyumbani. Wanakusengenya, wanakusema ya nini? Baki nyumbani. After all, Mungu yuko popote. Ukiangalia huku kushoto, askofu wako anakusema. Ukiangalia huku selida yako anakusema.
Ukiangalia ni mama yako anakusema, ukiangalia babako ndo anakusema, ukiangalia ni wadogo zako, kaka yako, huelewi. Damu yako kwa sababu ya uzoefu wa kwenu unakwambia watu kama hawa hamna haja ya kuja hapa kanisani. Kuna YouTube, utaangalia Efatha HQ na Bwana atakuonekania, na mafungu ya 10 utayatuma, si pana akaunti. Lakini kiuhalisia ni kwamba ukiona mambo kama hayo yanatokea kwa wingi, maana yake ni kipindi cha wewe kuchomoka. Kwa hiyo Mungu anakuletea mambo kama haya ili yakuchomoe. Hauwezi kupanda renki pasipo majaribu.
Yes.
Ukiona majaribu yamefika, fahamu kwamba ni muda wangu wa kupanda grade inayofuata.
Yes.
Ukiona pamekaa kimya, bado mitihani haijafika. Lakini mitihani ikifika, ndio kipindi ambacho ni mahususi cha wewe kuingia hatua inayofuata.
Yes.
Unasema mbona mambo yameinuka? Sio mambo yameinuka, maana yake hii damu yako imefikia hatua ya kuingia katika level mpya. Maana yake Mungu anataka kukuvusha hapa. Nafsi yako inapambana, inasema hapana. Umeweza kuona maajabu ya Mungu, ukilala hivi unaona, hivi unaona, lakini mambo huku mambo hayaeleweki, ni mabaya, ni mabaya. Unasema mimi naacha. Ndio hivyo ambacho Ibilisi anataka wewe uache. Lakini kiuhalisia ni kwamba tafsiri yake ni hivi, ni kwamba muda umefika wewe kuchomoka kwenye hilo tatizo. Kwa hiyo anaruhusiwa kuleta haya mambo, anaruhusiwa kunyanyuka ili ukipiga umepiga moja.
Yes.
Kwa hiyo anaibuka mengi ili ukipiga umepiga mengi.
Amen.
Usikate tamaa, itia damu ya Kristo, kwa sababu damu yake ndiyo itakayonena mema, sio wewe. Wakati wanakusema unasema damu, wewe ndio utakayenitetea. Wanakusema unasema haina shida. Usijitetee, utakosea, kwa sababu utawajibu sawa sawa na akili yako, utawajibu sawa sawa na maumivu yako, lakini utasema kale kanyimbo nakapenda sana, mtetezi,
Wangu Yesu anaishi leo, mtetezi.
mtetezi wangu yu hai. Unapitia dhoruba, wanakuambia wewe kelele sana, anakuambia wewe hufai kabisa, anakuambia wewe hautoshei kwenye ile eneo, hatuoni umuhimu wako. Wanasema sawa, usiongee chochote, kwa sababu kinachoangaliwa hapo, kinachotafutwa ni maneno yako, na maneno ambayo utakayoongea ni maneno sawa sawa na damu yako ilivyo. Utaongea kama baba yako na mama yako wanavyoongeaga, ndivyo utakavyoongea. Wewe ukisemwa unashangaa tu, mtoto anasema kama ya baba yake huyu, ametoa wapi damu? Kaa kimya, wacha damu ya Yesu iongee. Alisema wakati wanamtukana, wanamsengenya, wanasema kile, alikaa kimya. Maana yake nini? Alikuwa anaangalia mbali, anaangalia baada ya haya maumivu kuna taji linalosubiria kule mbele. Sengenya unavyosengenya, ongea unavyoongea, maumivu ndio yanavyokuja, lakini najua taji langu liko mbele.
Amen.
Kazi ni moja, ruhusu damu inene, usiongee wewe. Hata kama una walali, hata kama una ushahidi wote wa kujiprove. You have every evidence to prove you are innocent.
Unao ushahidi wote wa kuonyesha kwamba wewe huna hatia,
But the problem is, you are not a skilled attorney.
lakini tatizo ni hili:
Wewe sio mwanasheria mzuri wa kujitetea, utakosea tu. Let the best attorney speak on your behalf.
wacha wakili mzuri aongee kwa niaba yako.
Let the blood of Jesus speak on your behalf.
Wacha damu ya Yesu iseme kwa niaba yako.
It has never failed.
Haijawahi kushindwa
And it will never fail because of your things.
na haiwezi kuja kushindwa kwa sababu ya vitu vyako.
It is a blood that has 100% win in itself.
Ni damu ambayo ina ushindi wa 100%.
Amen.
Maana ukiruhusu damu yako iongee, inawezekana ukaongea alafu ukakwambia ni kweli umeongea kitu kizuri, lakini ulivyoongea sauti yake hatujaipenda. Maana nimeongea tu vizuri. Kwa sababu gani? Damu yako itaongea kwa jazba, itaongea kwa vile, lakini acha damu ya Yesu iongee. Nimekuletea leo kitu kimoja na chepesi. Kubali yeye ambaye damu yake ilimwagika kwa ajili yangu mimi na wewe. Wacha inene, maadamu inanena. Sio damu du kama damu, lakini damu inaongea. Anasema tunaye wakili ambaye yupo, Ambaye sio kwamba hafahamu maumivu yetu, anayafahamu, lakini anakwambia ili mimi niongee. Ukienda mahakamani wewe hauongeaji, anaongea ni nani? Ni wakili. Wewe kazi yako ni moja, mwambie wakili mambo haya mimi ndio nayoyapitia kule nje, naongeaje? Anakwambia wewe mwambie, akwambia leta mizigo yako, talk to me, don't talk to anyone.
Zungumza na mimi, usizungumze na mtu mwingine.
Usiongee na mtu, atakupa uzoefu wake. Ongea na Yesu akupe uzoefu wa ushindi. Leo nakutamusha damu ya Yesu. Leo tuna muda mfupi hapa. Nenda mbele zake mwambie Yesu, hiki kinanitesa mimi, hiki hapa mimi sijakielewa, hiki hapa kinaniumiza, nimeshindwa, nimevumilia, nimeshindwa. Hebu nisaidie. Let his blood stand on your behalf.
Wacha damu yake isimame kwa niaba yako.
Ni kweli. Asante. Ni kweli maumivu ni mengi, lakini aliyeshinda ni mmoja. Sio mchungaji wako, sio askofu wako, sio cell leader, sio baba yako, mama yako, wala nani. Hata wao wanakushindwa kwao. Lakini yuko mtu mmoja ambaye alishinda vyote, Yesu Kristo. Na damu yake ilimwagika maalum kwa ajili yetu sisi kwa kipindi kama hichi. Kuna mwingine yuko hapa, kila ukiapply kazi, kazi inagoma, kwa sababu wakikuangalia katika ulimwengu wa roho, damu yako inakataa. Na kwamba huyu sio kupewa kazi, huyu sio kupewa kazi. Kila ukiingia kwenye mahusiano, mambo yakaanza kukaa mazuri, yanaishia katikati, kwa sababu damu yako inadai kwamba huyu hafai. Mama yake alikuwa hiki na hiki, babake alikuwa hivi na hivi. Kwa hiyo ile damu inanena kwenye madhabahu kwamba huyu hafai, hastahili kupata hichi. Kuna mwingine ni magonjwa hayamwachi, lakini wacha damu ambayo ilishinda yote ambayo wanadamu tungeyapitia leo iseme kwa niaba yako. Ni kweli umeomba sana, ni kweli umefunga sana, ni kweli umekuwa na mikesha mingi, kweli umesoma neno sana, umefanya kile, lakini bado huoni matokeo unayoyataka. Lakini Biblia inasema damu ya Yesu inanena mema kuliko ile ya Habili. Maana yake ni nini? Habili anawakilisha kila damu ya mwanadamu aliyeanguka, lakini damu ya Yesu inawakilisha damu ambayo haikuwahi kuanguka na imesimama imara mpaka ukamilifu wa dahari. Hivyo siku ya leo we are going to approach the throne of God
Tutaenda kukikaribia ile enzi ya Mungu
to ask for his blood.
kuomba damu yake.
Wewe unajua wapi unapopitia. Kuna mengine ambayo unapitia huwezi hata kumwambia baba yako wala mama yako wala rafiki yako wa karibu, ni siri yako. Lakini yupo ambaye hawezi kukusengenya wala kukutolea siri, Yesu peke yake. Kuna mwingine huwezi kumwambia hata mke wako wala mumeo. Sijui yako mangapi yaliyokuumiza. Kuna wengine mmeumizwa na watu wa karibu sana. Wengine ni mama zenu, baba zenu, waume wake, wadogo zenu, wakubwa zenu, vyovyote. Kuna wengine watu ambao mliokuwa mkiwaangalia wamewa let down. Wamemwangalia wanasema huyu nilikuwa ndo namuona kama kaka, nilikuwa namuona kama dada, namuona kama mama, lakini ndio umefanya haya. Umekata tamaa. Lakini kwa muda huu wacha tukaingie kwenye kiti chake kupata rehema zake. Uko tayari? Uko tayari? Weka vitabu vyako pembeni. Yeah.
Power off.
Nataka kitu kimoja chepesi sana. Angalia kitu ambacho kinachokusumbua, kimoja au viwili tu, sio vingi. Kimoja au viwili ambacho kila ukikiangalia kinakurudisha nyuma. Nataka ukichukulie picha hapo kwanza.
God only works in total mercy, total surrender.
Mungu anafanya kazi pale ambapo umejiachia mazima.
Akiona bado una uwezo anakuacha, endelea. Lakini mtu ambaye atakayejiachia, he's always there to help.
Siku zote yuko hapo kusaidia.
Are you ready to allow God to help you?
Uko tayari kuruhusu Mungu akusaidie?
Through his blood to help you.
Kupitia damu yake akusaidie.
Who is ready?
Nani yuko tayari?
Narudiaga kila siku nasema usiende kwa Mungu kwa cheo chako, kwa uwezo ulionao. Go to him the way you are.
Nenda kwake kwa namna ulivyo.
Tell him, I'm nothing without you.
Mwambie mimi si kitu bila wewe.
I have come to you this day.
Nimekuja kwako leo.
Are you ready?
Uko tayari?
Sasa hivi tumia muda huu tafakari hicho kitu ambacho kinachokusumbua. Tumia muda huu kwa dakika kama 2. Think of it.
Kitafakari hicho.
Sababu ya kutafakari ni kwamba unakileta karibu ili unapoenda unakiachia. Take it, take it close. Think about it.
Kichukue hicho, kifikiri hicho.
Bring it into your imagination.
Kilete katika picha.
Kilete katika taswira yako. Chochote ambacho unacho kinachokusumbua wewe unakifahamu. Chukua kimoja au viwili tu. Usichukue vingi, kimoja au viwili tu. Visualize it.
Kione hicho.
Visualize it.
Kione hicho.
Visualize it.
Kione hicho.
I want you to visualize it so well that you feel the intensity of its pain.
Nataka ukione hicho vizuri na kwa ukaribu ili uhisi hayo maumivu yake.
I want you to feel the intensity of its pain.
Nataka ufili uzito wa maumivu yake.
Nataka ukitafakari, kivutie taswira mpaka uone maumivu ya hicho kitu. Kabla hujafika hapo bado, kivute mpaka uone kabisa moyo unakuuma, ndo tunaanzia hapo. Kwa sababu hawezi kufanya kama bado haujakileta katika hisia ya karibu ya maumivu, ili akifika aondoe hayo maumivu. Visualize it.
Kione hicho.
Visualize it. Take your time.
Kione hicho. Chukua muda wako.
Take your time.
Chukua muda wako.
Lezo gresta bretela cresta lebedeva. Kivute, kivute, kivute. Naona ulimwengu wa roho upo wazi saa hii. Upo wazi, upo wazi, upo wazi. Tumia muda huu. Kama ni magonjwa ambayo umeumwa, ambayo yanajirudia mara kwa mara, unaomba inaacha inarudi, vuta. Kama ni kukataliwa, leo inakuwa hivi, kesho inakuwa vile, yavute. Kama ni mikosi ambayo haikomi, vuta, vuta, vuta. Kama ni shule unasoma lakini bado elimu haikai, unafeli, yani huelewi, mara kwa mara unakosa ada, mara kile kile na kile, una tabia ya kuibiwa ibiwa, mara kuna yani maumivu ya aina yoyote, any kind of pain that drains you.
Maumivu ya aina yoyote yanayokunyonya wewe.
Usimwangalie mtu yote, hii ni wewe na yeye. Sasa hivi tupo kwenye hatua ya kwanza tu. Vuta picha ya hicho kitu. Unafanya kazi hauoni manufaa, unafanya kile hauoni matunda yake. Kila ukifanya jema hawaoni mema kwako, wanaona mabaya tu. Hiyo ni damu inayonena ambayo inaongea katika ulimwengu wa roho kwamba huyu hamna. Vuta, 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 vuta. Leo damu ya Kristo itapita ikiondoa hayo maumivu, itasimama kwa niaba. Usione haya kulia mbele za Bwana, usione haya kulia mbele zake, maana maumivu unayopitia sio ya mtu, ni ya kwako. Kama ni ya kwako, usione haya. Yesu yuko hapa.
Unafanya kazi vizuri, lakini unafukuzwa kwa kusingiziwa. Huwezi kujitetea. Ukitaka kujitetea wanakwambia hamna, lakini mbona sisikilizwi? Huelewi kwa nini huna kosa lolote, lakini hawakusikilizi. Kuna watu wanakuja wajuzi tu wanapandishwa vyeo, wewe uko hapo miaka. Unafanya kazi kwa ukubwa, lakini matokeo na matunda ni machache. Unafunga na kuomba, lakini matunda ya matokeo ya maombi yako hamna, ni machache sana. Unasingiziwa kwa mengi, hawaoni umuhimu wako. Kwenu kwenyewe hawaoni umuhimu wako. Mamako haoni umuhimu wako, babako haoni umuhimu wako, watoto wako hawaoni umuhimu wa wewe mama, hawaoni umuhimu wa wewe baba, ndugu zako hawaoni umuhimu wako. Kila ukifanya kile hawaoni. Kila mmoja na ya kwake, kila mmoja na maumivu yake ya ndani ambayo huwezi kumwelezea mtu, ni siri yako. Unaona katika ulimwengu wa roho mambo mbona ni mazuri, lakini ukiamka mbona hayaeleweki? Unajitahidi kufanya kwa wewe unavyoweza, unajitahidi, lakini mbona hayatokei? Kuna muda unajiuliza, hivi kweli Mungu upo? Hivi mbona wengine wanajibiwa, mbona mimi hayaeleweki? Kwa nini mimi? Kwani nimekukosea nini? Basi nioneshe. Ni upande wa babangu au upande wa mamangu, nitubu, lakini hamna. Lakini leo yuko hapa, anaangalia umejiachia kiasi gani kwake, umejiachia kiasi kwake namna gani. Anasema anainua vilivyo vinyonge. Mwambie sina mwingine, nimekuja kwako. Yes, yes. Legose pradish tele krepa lezone pretele zekete pesheteta. Amefika, ni muda wako sahihi ili apite kwenye hayo maumivu, kwenye hayo mambo ambayo yanajirudia mara kwa mara, maumivu ya siri unaojifungia muda mwingine huwezi kumwambia mtu. Wakikuona nje unafurahi, unacheka, lakini kwa siri ndani unavuja damu, machozi ya siri ambayo mto wako ndio unaojua, machozi ya siri. Lakini kutoka nje kila mmoja anaona una furaha, mbona maisha yako ni mazuri, nataka kuwa kama wewe, lakini hawajui siri ya maumivu. Wacha damu yake ianze kupita saa hii. Naona nguvu yake iko hapa saa hii. Uwepo wake uko hapa saa hii. Uwepo wake uko hapa saa hii. Usiogope wala usiangalie mtu. Hii ni wewe na yeye. Maumivu nilionayo, kushindwa kwangu, magumu yangu, wacha damu yako ikanene mema kwangu, damu yako ikanene mema kwangu. Nimejaribu mimi mwenyewe, nimeshindwa, nimeshindwa mimi mwenyewe. Nisaidie, nisaidie Yesu. Wewe ambaye umesema Nira yako ni laini, nikupe mizigo yangu, nikupe, ninakuachia. Huu ni mzigo nimebeba kwa muda mrefu, leo hii ninakuachia wewe, ninakuachia wewe, ninakuachia wewe. Oh, kaba deloveria sedana Jacob celebrate liberada segledi. Mwambie nimebeba kwa muda mrefu, ninakuachia, ninakuachia, ninakuachia. Yuko hapa sahihi Yesu, yuko hapa sahihi. Anasema nipe mizigo yako, nipe maumivu yako, nipe, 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 nipe maumivu yako, nipe maumivu yako, nipe hiyo shida, nipe hiyo shida, nipe hiyo shida, nipe hayo maumivu, nipe, nipe yanayokusumbua, yanayokusibu. Mimi nilikufa kwa ajili hiyo, nilikufa kwa ajili hiyo. Nipe, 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 nipe. Usiogope, usiogope. Yuko hapa, yuko hapa. Haijalishi ni maumivu ya muda gani, ni ya utotoni ni sawa, ni ya usichana wako ni sawa, ni ya kipindi unaolewa ni sawa, ni ya kazini ni sawa, ni ya biashara yako ni sawa, ni ya afya yako ni sawa. Chochote kinachokuumiza, chochote ambacho kimekushinda, yuko hapa kukusaidia. Jiachie kwake, jiachie kwake, jiachie kwake. Oh, kada bada bara bara de. Shekado safra hile reteda. He's here. Yuko hapa, yuko hapa, yuko hapa, yuko hapa. Yuko hapa, anapita, anapita, anapita. Akiondoa hayo maumivu, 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 huo uchungu, huo uchungu, huo uchungu uliokaa kwa muda mrefu, huko kujihukumu kwa muda mrefu, anauondoa, anauondoa. Hiyo hali ya kudhani kwamba hautoshei, hiyo hali ya kudhani kwamba mimi sifai, kwamba mimi sistahili, kwamba mimi sitoshei, sifai, anaondoa hiyo hali, anaiondoa. Sema Bwana Yesu, leo hii ninaruhusu damu yako ikanene mema. Damu inayotembea ndani yangu isiwe na sauti zaidi ya kwako, isiwe na sauti zaidi ya kwako. Ninakupa nafasi hii, damu yako ikanene mema kwangu. Yes. Inazidi kunena kwa watu ile maumivu, ala na shida ambazo hata akili yako haiwezi kuelewa. Ni mwanzo wa yale mengi ambayo Mungu anazidi kufanya katika kipindi hiki. Damu yake itazidi kupita ikiondoa ule uhalali wa kuanguka, uhalali wa dhambi, uhalali wa uovu, uhalali wa kushindwa, uhalali wa kuishia njiani. Upya unatengenezwa kwako, upya unatengenezwa kwako. Na huu ni mwanzo, na huu ni mwanzo, na huu ni mwanzo.
Thank you Holy Spirit. Asante Roho Mtakatifu. Yes. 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 Bado anapita, bado anapita, bado anapita. Anasema jiachie kwangu. Nira yangu ni laini, nira yangu ni laini. Nira yangu ni laini, nira yangu ni laini, nira yangu ni laini. Unayoyapitia sio ya kwako, nipe mimi, ndio maana nilikufa kwa ajili yako. Anasema ni kweli umepitia maumivu haya, umepitia shida hizi, umepitia ukomo wa aina nyingi. Anakwambia nitwishe mimi, sio wewe. Yes. Anachukua kwa niaba yako, anachukua kwa niaba yako. Hiyo aibu anaichukua kwa niaba yako. Hiyo aibu, hiyo aibu umeipitia kwa siri, umeipitia kwa siri hiyo aibu. Yes. Nje wanakuona unatabasamu, wanakuona una furaha, wanakuona maisha yako ni mazuri, lakini uhalisia unapitia maumivu ambayo huwezi mwambia mtu. Umeonekana haufai kwa wanaokujali, wanaowajali. Inabidi ufanye mengi ili waone unatoshea. Umeishi kwenye hicho kifungo kwa muda mrefu. Anafanya uhamisho saa hii, anafanya uhamisho saa hii, anafanya uhamisho saa hii. Umejitetea mwenyewe kwa muda mrefu, umejitetea kwa muda mrefu. Sasa anasema mimi ndo nitakayesema, sio wewe. Ni mimi nitakayesema sahihi, sio wewe. Ni mimi, sio wewe. Ni mimi, sio wewe. Umejaribu kujitetea lakini wapi? Umejaribu kujitetea lakini wapi? Ukaamua labda nikae pembeni, maneno yasiwe mengi sana, nikae pembeni. Labda nikikaa nisipokuwepo karibu yao, labda maneno yataisha, maumivu yatapungua, shida zitapungua, lakini wapi? Lakini leo damu yake itanena mema zaidi ya hayo unayoyapitia. Mume wako hakuelewi, mke wako hakuelewi, wanao hawakuelewi, wazazi wako hawakuelewi, ndugu zako hawakuelewi, bosi wako hakuelewi. Leo mabadiliko yanatokea, mabadiliko yanafanyika siku ya leo. Damu yake itanena mema. Lekosepara sadrinke vetinja ladra galosa frede joko disente bezoza kredije taya neve. Asante Yesu kwa siku ya leo. Asante kwa uponyaji. Asante kwa ukombozi unaozidi kutufanyia. Asante. Haya ambayo yametokea siku ya leo ni kwa utukufu wa jina lako Yesu Kristo. Asante. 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 Sio kwa nguvu, sio kwa uwezo, bali ni kwa wewe Roho. Asante kwa kuandika historia mpya kwenye maisha yetu. Asante.
Yote tuliyoyapokea, tuliyoyasikia, tunaitia muhuri kwa damu yako Yesu Kristo na kwa jina lako Yesu Kristo, katika uaminifu, katika imani na katika kweli. Na kila mmoja aseme amen. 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 Ni yeye aliyeturidhia kuwa nayo ili tuweze kukamilishwa ndani ya hiyo damu, ili tuweze kufanana na yeye. Uovu, dhambi, kushindwa hautokuwa ni sehemu yetu tena. Sema asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu. Amen.